Katika ibada hii takatifu, ibada ambayo ina uweza na mamlaka mengi ya Roho Mtakatifu, na makofi haya na vigelegele ni kwa ajili ya wageni wetu. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni. Nisikie kigelegele cha Kiyahudi kwa ajili ya wageni wetu. Oh yes. Asante sana. Alafu chukua Biblia yako na daftari, alafu tujifunze neno la Mungu. Leo neno la Mungu tunalipata kutoka kwenye kile kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi sura ya 33. Ninaomba kila mtu afungue, alafu ukifika pale nitakupa maelekezo. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 33, na kama umepata nisikie amen. Ninaomba ufungue Zaburi ya 33, alafu ninataka kila mtu asimame pale alipo, tuisome Zaburi kila mtu akiwa amesimama. Mtu mzima kwa mtoto. Labda kama unaumwa na unatarajia muujiza, then unaweza ukakaa. Lakini kama umebeba mtoto, hebu mbebe kifuani usimame pamoja naye. Na kama kuna mtu amekaa mbele yako, hebu muhimize asimame. Angalia kushoto na kulia, wote wamesimama. Alafu kama uko tayari sasa, ninaomba tusome Zaburi ya 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia basi. Haleluya. Tuko tayari? Tuko tayari? 1, 2, 3, tusome. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Hebu mpigie Bwana vigelegele kwanza hapo. Asante sana. Mstari wa pili tuendelee kusoma. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Mstari wa 12, ninataka kila mtu asome kwa sauti kabisa. 1, 2, 3, soma kwa sauti. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Ninaomba turudie tena mstari wa 12. Hebu soma tena kwa sauti. 1, 2, 3. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Ninaomba ukae. Somo letu la leo ni heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Hebu sema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Ninataka tuongee kidogo kuhusu taifa ambalo Mungu amelichagua. Haleluya. Na ninataka tuweke msingi leo Jumapili, kwa sababu kuanzia Jumatatu tutaenda kwenye wiki ya mwisho wa mwezi.
Wale waliokuwepo kwenye mkesha siku ya Ijumaa, nikawaambia ya kwamba tunataka sio siku tatu zile za kawaida za kufunga za mwisho wa mwezi. Ninataka mwezi huu tunapokwenda mwishoni mwa mwezi huu tufunge siku 7. Amen. Tufunge wiki moja nzima. Kwa hiyo tutafunga kuanzia kesho siku ya Jumatatu, alafu tutamaliza Jumapili tukimaliza ibada. Haleluya. Wale wanaopenda kufunga nisikie makofi na vigelegele. Wewe ninakujua umepata sababu. Hebu ongeza makofi na vigelegele tena. Kwa maana heri taifa ambalo Mungu au Bwana ndiye Mungu wao. Na Bwana inayoongelewa hapa ni Bwana Yehova, Mungu Yehova ndiye Bwana wa hilo taifa. Kwa hiyo ukiona Mungu Yehova anatajwa kama Mungu wa taifa, ina maana kuna mataifa ambayo yana miungu mingine. Haleluya. Lakini sisi tunataka Tanzania iwe taifa la Mungu Yehova. Na ni kwa nini nina ujasiri wa kuongoza maombi haya? Sababu moja kubwa tu. Sababu moja kubwa tu ya kwamba sisi, hebu sema sisi, alafu sema mimi. Sisi ni mimi na wewe na jirani yako. Tuko kwenye, Mungu ametupanda kwenye moyo wa nchi, makao makuu ya serikali na chama kinachotawala. Haleluya. Kwa hiyo ina maana sisi kama watu wa Dodoma, ambako makao makuu ya nchi iko hapa, tukilala nchi yote inalala. Haleluya. Kwa sababu ikulu iko hapa Dodoma, bunge ambalo linatunga sheria liko hapa Dodoma, katikati ya mji hapo. Wizara zote ziko hapa. Hakuna sehemu nyingine yoyote Tanzania ambako kuna mji wa serikali. Mji wa serikali uko hapa Dodoma. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, Dodoma ina umuhimu wake. Ingawa watu wanaweza wasijue, ingawa wewe unaweza usijue, lakini Mungu akiangalia Tanzania, anaiangalia Dodoma mara mbili, anaiangalia mara tatu, anaiangalia mara nne, anaiangalia mara tano, mara sita, mara saba. Why? Kwa sababu sheria zinatungwa hapo Makole hapo. Haleluya. Alafu sheria zile zinapelekwa mezani kwa Mheshimiwa Rais kuziidhinisha hapo Chamwino. Kwa hiyo unaweza ukabeba faili lako lenye sheria ukalipeleka Chamwino kwa rais kwenda kuliidhinisha kwa miguu tu, bila usafiri wowote. Kwa hiyo ina maana nchi ikiharibika, wewe mwana Dodoma unahusika. Haleluya. Na mimi nimekataa, sitakuwa mmojawapo wa wale watakaohukumiwa kwa sababu ya nchi kuharibika. Nimekataa. Na mimi ninataka wanangu uniunge mkono kukataa jambo hilo. Na sisi kwa sababu hatuna mamlaka ya kwenda kumwambia Mheshimiwa Rais badilisha hili, badilisha lile. Hauna mamlaka ya kwenda kumwambia waziri mkuu badilisha hili, badilisha lile. Sisi tutatumia namna yetu. Hebu sema namna yetu. Sisi tuna namna yetu ya kubadilisha mambo. Haleluya. Ukiona jambo linatokea, usifikirie huwa yanatokea tu. Ukiona mtu amekufa, ujue kifo kile kimepangwa. Ukiona taifa linastawi, ujue ustawi ule umetengenezwa. Ukiona taifa linaharibika, ujue uharibifu huo umetengenezwa. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie kwa nini tunaanza mapema. Tunaanza mapema kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na sisi tutakuwa tunaomba kila ikifika mwisho wa mwezi, tunafunga angalau siku 7 kwa ajili ya kuombea taifa mpaka uchaguzi mkuu uishe. Kama kuna mtu ananielewa sema amen.
Tutakuwa tunafunga kila wiki, yaani nikisahau unikumbushe, baba, ni wiki ya kuombea taifa. Kwa maana hiyo, kama tukifunga kila wiki, tutakuwa na wiki moja mwezi wa pili, wiki moja mwezi wa tatu, wiki moja mwezi wa nne, wiki moja mwezi wa tano, wiki moja mwezi wa sita, wiki moja mwezi wa saba, wiki moja mwezi wa nane, wiki moja mwezi wa tisa, wiki moja mwezi wa 10 ambao ndio mwezi wa uchaguzi. Alafu baada ya uchaguzi tutaomba wiki moja mwezi wa 11 na wiki moja mwezi wa 12. Tutakuwa tuna jumla ya siku 7 mara miezi mingapi? 11. Kwa hiyo tutakuwa tumeliombea taifa angalau siku 77. Na kwenye siku 77 hizo za mwaka huu tutakayoombea taifa letu, lazima Mungu atabadilisha taifa hili, na uongozi utakaokuja utakuwa wa tofauti, na wewe utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi kwa nini? Kwa sababu sisi wote tutakuwepo kuishi kwenye ule utawala unaokuja mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Wote tutakuwepo na tutaishi kwenye kipindi hicho, kwa sababu sisi hatuna mpango wa kuondoka. Haleluya. Yeyote atakayepanga mpango wa kukuondoa kabla haujaona kipindi hicho, aondoke mwenyewe kwa jina la Yesu. Bali sisi tunamwamini Mungu ya kwamba tutakuwepo, tutayashuhudia mazuri ya ile nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amesema mapema, ili kama watoto wa Mungu tuombe, tumwambie Mungu badilisha. Unajua kuna jambo ulijui, kwa Mungu huwa hakuna demokrasia. Akiruhusu demokrasia anataka muangamie. Kama unabisha, nenda na mimi kwenye kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Sijui kwa nini Mungu anaanza na mstari huu. Naona anaanza kunivurugia utaratibu. Samueli wa kwanza ile sura ya 8. Praise Lord. Samueli wa kwanza sura ya 8 anzia ule mstari wa 7. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana. Hebu sema uwaonye sana. Walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatoa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatoa kuwa wafanyakazi na marhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru na mbegu zenu na za mizabibu yenu awape maakida wake na watumishi wake. Atatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu Nanyi mtakuwa watumwa kwake, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Haleluya, haleluya! Mliyejichagulia kwa namna ya demokrasia, mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Anasema siku hiyo akiisha kuwatesa, akiisha kuchukua fedha zenu, akiisha kuwapa watu madaraka ambao wanachukua rushwa, wanakula bila kujali, baadaye mtakuja kujua ya kwamba ile demokrasia mlioitaka haifai, alafu baadaye mkimlilia Mungu hatawasikia. Haleluya. Kwa hiyo inaonyesha Mungu alikuwa anataka hawa watu, Mungu aendelee kuwaongoza, Mungu aendelee kuwa mfalme wao, lakini angalia walivyojibu. Walakini hao watu wakakataa kusikiliza sauti ya Samueli, wakasema sio hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atoke mbele yetu na kutupigia vita. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake. Kwa hiyo walipomaliza kikao cha kumgombeza Samueli na kumlazimisha tunataka mfalme, Samueli anajisikia vibaya kama mtumishi wa Mungu. Anawaza demokrasia hii ni ya wapi? Kwa hiyo lakini sasa wamekaa kwenye kikao, wanasema tunamtaka mfalme, tupe sisi mfalme. Kwa hiyo walivyomaliza kuamua, Mungu akamwambia Samueli, uwafanyie, uwatengeneze, uwabumbie bumbie, bumba bumba, upate kamfalme fulani hivi katakako waongoza. Na wanafanyiwa hivyo huku wakiwa wanajua ya kwamba yule mfalme atawatenda vibaya, yule mfalme atawauzia mbegu, huyu mfalme atakuwa anachukua hela zao na hawajui zinakwenda wapi. Kama kuna mtu ananielewa sema amen, niendelee. Kwa hiyo Mungu akamwambia, mimi sitawapa mfalme. Kwa hiyo wewe Samueli, nenda katengeneze, kawafanyizie. Hebu sema kawafanyizie. Ya kwamba kama Mungu akiona wanadamu wamesisitiza, anaamua awape chochote tu. Na Mungu alikuwa anajua ya kwamba hao watu kwa hakika kabisa watalia. Haleluya. Mimi ninataka kabla hujaomba kwa ajili ya taifa nikuonyeshe vitu mbalimbali. Jambo lolote linalotokea kwenye nchi ya Tanzania na kwa taifa la watu wa Tanzania lina uhusiano wa moja kwa moja na viongozi wanaotuongoza. Lolote lile, bei za bidhaa zinafanana na viongozi wanaokuongoza. Aina ya shule tulizonazo inafanana na viongozi wanaotuongoza. Aina ya barabara tulizonazo yanafanana na aina ya viongozi wanaotuongoza. Inaenda mbali mpaka chakula unachokula wewe kinafanana na viongozi wanaotuongoza. Why am I saying this? Tuna viwanda vya sukari kila mahali, lakini viongozi wetu wanaweza wakaamua tuagize sukari kutoka Uturuki, utawakataza? Ni nani ana uhakika na quality ya sukari iliyotengenezwa Uturuki? Sikatai, tuna vyombo vyetu ambavyo vinapima quality hiyo, lakini tumeona kwenye kitabu cha Samueli ya kwamba kuna mfalme atakayekuja, atachukua vitu vyenu, atawapa watu wake. Kwa hiyo mfalme huyu hajali kuhusu watu. Kwa hiyo ukifa usipokufa hajali. Kwa hiyo kumbe aina za hospitali zetu zinafanana na aina ya viongozi wanaotuongoza. Idadi ya ajali kwenye nchi inafanana na viongozi wanaotuongoza.
Kwa sababu kuna mtu sasa hivi, nataka nikwambie, kuna mtu sasa hivi yuko kwa waganga wa kienyeji na ameambiwa atoe kafara ya damu ya mtu. Na kafara ya damu ya mtu anaipata wapi? Kwenye ajali za barabarani. Kwa hiyo inakuja tena kureflect kwamba hata ajali zinapoongezeka kwenye nchi zinafanana na viongozi wanaotuongoza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo afya yako ilivyo inafanana na viongozi wanaokuongoza. Sisi Wakristo tunapomwabudu Mungu na yenyewe inategemea na viongozi wanaotuongoza. Kwa maana akiibuka mtu kesho akasema kuanzia leo hakuna ibada, kutakuwa hakuna ibada, kwa sababu huwezi kulazimisha. Yeye ana jeshi, ana polisi, ana vyombo vya usalama, ana wakuu wa mikoa, ana wakuu wa wilaya, ana madiwani, ana wabunge, ana kila kitu. Kwa hiyo akisema usifanye hivyo, vyote vitakuwa vimesimama nyuma yake. Anasema hakuna ibada, kwa hiyo kutakuwa hakuna ibada. Haleluya. Kwa hiyo hata namna tunayomwabudu Mungu inategemeana na viongozi tulionao. Mbaya kuliko yote ni kwamba mwisho wa siku mkusanyiko wa hayo yote, vyakula mnavyokula, shule mlizosoma, barabara mnazopita, nyumba mnazolala, mishahara mnayolipwa, inakuja kukutana pamoja. Hivyo vyote hivyo vina reflect kwenye life expectancy ya kwamba kwa wastani mtu ataishi muda gani. Kama unabisha hiki ninachokwambia, twende kwenye Biblia nikuonyeshe jambo. Haleluya. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6. Mstari ule wa 20. Wafalme wa Pili. Sorry, teknolojia inanisumbua kidogo. Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 25. Njaa ikawa kuu huko Samaria, wakausuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tumle kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Haleluya. Wakati Israeli wanapita kwenye kipindi hiki, nabii wa Mungu alikuwa ni Elisha. Ukisoma mistari iliyoko pale juu, unaona jinsi ambavyo Elisha Aliyateka majeshi ya Shamu akayapeleka kwa mfalme. Mfalme wa wakati huo alikuwa anaitwa Yoram, ambaye alikuwa amerithi ufalme kutoka kwa Ahabu. Kwa hiyo wakati yeye anatawala, Biblia inasema akatenda mabaya kama baba yake Ahabu. Kwa hiyo akafanya mabaya kwenye nchi. Kwa hiyo alipokuwa anatenda mabaya, mambo yakaanza kuharibika, nchi ikaharibikiwa kabisa, bei zikaanza kupanda. Bei hazipandi kwa sababu watu hawafanyi kazi. Watu wanafanya kazi, wanalima, lakini hawavuni. Hata kama wakivuna, anakuja adui anachukua. Lakini sio kwa sababu watu nchi nzima wametenda dhambi, kwa sababu wana kiongozi mbaya anayewaongoza. Sasa Biblia inaanza ya kwamba kilichokuwa chakula bora wakati huo ni vichwa vya punda. Lakini wananchi wamefika mahali kwa sababu ya utawala uliopo wakati huo, wanakula mpaka mavi ya njiwa. Afu ukiambiwa uombee taifa, upo tu na haleluya. Ninakwambia haya ili ujue ya kwamba kama taifa likiongozwa na watu wa ovyo, kanisa litakuwa la ovyo, watumishi wa Mungu nao watateseka, watoto wako watateseka, kila mtu atateseka. Hebu mniambie hapa, kuna mtu ambaye ukienda sokoni huwa na bei yako ya mchele? Hamna. Bei ya mchele ni kwa ajili ya watu waliookoka na wasiookoka. Bei ya mchele ni kwa ajili ya baniani, kwa ajili ya Muislamu na kwa ajili ya Mkristo. Hata kama unaomba mpaka moto unatoka mdomoni, ukitoka hapa baada ya mfungo unahitaji wali, na bei ya mchele ni ile ile kwa watu wote. Haleluya. Kwa hiyo huku Samaria, wakati kichwa cha punda kinauzwa kwa vipande 50 vya fedha, ilikuwa ni flat price. Kila mtu ananunua kwa bei hiyo. Hakuna cha mtoto wa nabii, hakuna cha nabii. Kama hakuna chakula, kula mavi ya njiwa, wote mnakula, kwa sababu ndio chakula kilichokuwa kiko na bei rahisi, vipande 5 vya fedha. Kwa hiyo kumbe utawala wa nchi ukiharibika, huku chini kote kumeoza. Ukisikia watu wanapiga kelele, ujue ni kwa sababu level fulani imeharibika. Haleluya. Kwa kama watu wanaweza wakakusanyika, wakamkusanyikia nabii wa Bwana wakasema, tupe huyo, tunamtaka huyo, tunamtaka huyo, tunamtaka huyo, mpaka wanasema haya wape. Lakini anawaonyesha madhara yake, anawaonyesha matatizo mtakayoyapata. Kwa hiyo unapoona taifa linakwenda vile lilivyo, ujue linakwenda hivyo kwa sababu ya utawala uliopo. Kwa hiyo usipoomba kama mtu wa Mungu, utaendelea kuishi hivyo hivyo mpaka utoke duniani. Na mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa ana kusudi na kila taifa. Mungu huwa ana kusudi na kila taifa, ana kusudi na kila nchi. Yale makusudi yanaweza yakazuiwa, lakini tumesoma kwenye ile Zaburi ya 33 ya kwamba kusudi la Mungu, shauri la Mungu lazima litasimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kama ukiona shauri la Mungu halijasimama, ujue watu wa Mungu hawajafanya nafasi yao. Haleluya. Ukiendelea kusoma hapo, wakati hali imekuwa mbaya, watu wameanza kula watoto wao, mfalme Yoram akasema, leo lazima nitamuua Elisha. Hebu tuendelee tena kusoma. Ndipo mfalme sasa akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akatuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji? Kumbe mfalme mwenyewe ana matatizo yake. Watu wote ambao wanakuambia ukweli kwenye nchi, unatuma watu wakamuue, alafu utabaki peke yako. Kwa hiyo anasema aka Elisha kalitabiri mambo fulani fulani, ni kweli kaliniletea Jeshi la Shami, lakini safari hii kanatakiwa katoe chakula, kasipotoa nendeni mkamkamate mumuue. Kwa unaweza ukaishi kwenye taifa ambalo mkitofautiana, ukiwa unahitaji kitu kwa watu, dawa yao ni kuwaua. Utapataje kile ambacho unakihitaji? Kwa mfalme anasema kamuondoeni, kamuondoleeni kichwa, kamuueni Elisha. Sasa nawaza Elisha, uovu ndio unaosababisha nchi iharibike. Hapa Elisha anahusika vipi? Haleluya. Haleluya. Wanayenielewa sema amen. Anasema mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu, angalieni huyo aliyetuma akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Kwa kumbe ukiona kama kuna mtu anaua mwenzake, ujue kuna aliyemtuma. Haleluya. Sio somo langu, sitaki kwenda huko. Lakini haya ni maandiko yaliyokuwa yanatokea enzi za mfalme Yoram, yanaweza yakawa yanatokea leo kwenye taifa ambaye unatofautiana naye, unatuma watu, unamwona amekufa, ujue basi hata idadi ya vifo kwenye nchi inachangiwa na watu wanaoongoza. Haleluya. Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana? Elisha anasema mabaya yanatupata kama watu wa Mungu kwa sababu ya kunyamaza, kwa sababu ya kutokuliombea taifa. Hii inamaanisha ya kwamba ukiona taifa linaharibika, usiwalaumu viongozi wa kisiasa, kwa sababu wewe ndiye mwenye mamlaka ya kumwomba Mungu ili aweke anayempenda, ya amtoe anayempenda. Ndiyo maana maandiko tuliyoyasoma na somo letu linasema heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Haleluya. Ya kwamba kuna namna ambavyo kama watu wa Mungu tunatakiwa tumuombe Mungu ili Bwana mwenyewe, hata kama ameweka watu sehemu mbalimbali, awe Bwana ndiye anayeongoza taifa, na wale wengine waliowekwa wote waongoze kwa hofu ya Mungu. Haleluya. La sivyo watu wa Mungu tukijifanya ya kwamba tumejifungia kwenye madhabahu na kukaa nyuma ya membari hizi na kukaa kwenye viti vya kanisa hapo kwenye nyuma ya msalaba ukajificha, muuaji atatuma mtu akufuate pale pale nyuma ya msalaba akutoe akuue. Elisha alivyoona ya kwamba hajafanya wajibu wake na muuaji ametuma aje auawe, akasema haya mabaya yanatoka kwa Bwana. Kumbe kuna mabaya mengine yanaweza yakafanyika kwenye nchi ili watu wa Mungu waombe. Haleluya. Ili watu wa Mungu wamlilie tu Mungu. Elisha anawaza, kwa nini niendelee kumsubiri Mungu wakati mabaya yanazidi kukaribia? Sura iliyofuata Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Huyu sasa ni kiongozi wa kisiasa. Akitusikia sisi tukiwa tunahubiri, anasema hao wanapigaga tu kelele. Lakini huwa hatupigi tu kelele. Kabla sijasimama kuja kuongea hapa, nimeongea na Mungu na nimemsikia. Na wiki mbili zilizopita nilikwambia Dodoma itakwenda kustawi, na wewe kwa macho yako utaiona Dodoma ikiwa inastawi. Leo wiki hii Bwana ameniambia ya kwamba sisi tusipoomba mambo yale yale yaliyotokea yataendelea kutokea na watu wataendelea kulia. Na ukiona nchi inalia ujue ni kwa sababu watu wa Mungu hawajasimama kwenye nafasi yao, na mimi nimekataa kuwa mmojawapo wa watu ambao hawasimami kwenye nafasi yao. Mimi nitasimama kwenye nafasi yangu, mimi nitasema, alafu yoyote ambaye ata question haya maneno, yeye ataona yatakayokuwa yanatokea, lakini yakiwa yanatokea, upepo wa Bwana utamsomba, kisulisuli cha Bwana kitamsomba, mafuriko ya Bwana yatamsomba, ataona, lakini hana nafasi kwenye jambo hilo, katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu anaamini hilo, sema amen. Kwa hiyo Dodoma inakwenda kuwa nzuri. Kwa muda wa siku 77 zilizobaki za mwaka huu, tutakuwa tunaomba kila mmoja ambaye sio mapenzi ya Mungu, bila kujali nafasi yake, atapigwa na Bwana, ataondolewa. Cha msingi mwaka huu na miaka 5 ijayo ni lazima Tanzania istawi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi Bwana anaongelea kutoka kwenye moyo wa nchi. Bwana anaongelea kutoka Dodoma. Kwa sababu mtu mwingine aliyeko Morogoro anaweza akaomba, lakini hana mamlaka katika ardhi. Anaomba akiwa nje ya ardhi, akiwa nje ya moyo wa nchi. Mwenye aliyeko Mwanza anaweza akaomba, lakini anaomba akiwa nje ya moyo wa nchi. Aliyeko Shinyanga, aliyeko Geita, aliyeko Katavi, aliyeko Kagera, aliyeko Kigoma, wote wanaweza wakaomba kwa ajili ya nchi. Lakini wewe mwana Dodoma ukiomba, Bwana anakusikia zaidi, kwa sababu uko kwenye ile ardhi ambayo hiyo ardhi ndio moyo wa nchi. Kwa hiyo sisi tusiposema, Mungu atainua mawe atasema. Wengine wamesema, lakini wenyewe hawana pengine mamlaka kwenye anga linalotunga sheria. Lakini mimi nataka nikwambie, kama watu wa Mungu tuna mamlaka kwenye anga linalotunga sheria, tuna mamlaka kwenye anga linaloidhinisha sheria zile, tuna mamlaka kwenye anga ambalo wizara zote za serikali ziko hapa, tuna mamlaka kwenye anga ambazo mji wa serikali uko hapa. Kama usipoijua mamlaka yako, watu watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja Dodoma kutunga sheria za ovyo, wanakuja bungeni hapo kwa ajili ya kulala na kusinzia, wakati taifa linaangamia. Watatoka kule walikotoka, wanakuja kwenye ofisi za serikali kwa ajili ya kuendeleza rushwa. Watakuja kwenye ofisi za serikali kama vile Mungu alivyomwambia Samueli, kawaambie ya kwamba yule kiongozi atakayekuja atawachukua maakida zake, anachukua vitu vyenu anawapa. Kwa nini? Kwa sababu ameandaa watu wa ovyo ambao wanapiga tu kelele, tupe huyo, tupe huyo, tupe mfalme, tupe huyu. Watu wanafanya maamuzi yanayohusu nchi kwa kutumia ushabiki. Nataka kama mwana wa Mungu uanze kupiga vita hilo jambo, uanze kusimama kwenye nafasi yako, uanze kukemea jambo hilo, na Mungu yuko pamoja nawe. Kama unanielewa sema amen. Kama ukinyamaza kama mwana Dodoma, Mungu atainua mawe, atapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana taratibu zake. Mungu ana taratibu zake, na taratibu za Mungu hazinaga demokrasia. Anaweza akawaacha watu wakasema, na watu wakisema sana, Mungu anawapa kile ambacho wanakitaka. Na kwa hiyo matokeo ya kuharibika kwa nchi inawezekana ni matokeo ya sisi watu kupiga kelele ya kwamba tunataka hicho, tunataka kile, tunamtaka huyu, tunamtaka yule. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba kuna taratibu ambazo zinaibuka hata huwezi kujua zimetokea wapi, lakini ni kwa sababu kanisa limenyamaza, ni kwa sababu kanisa liko kimya. Mnaachia tu waovu wanaiendesha nchi na wanafanya wanavyotaka. Safari hii nataka nikuapishe kama mwana wa Mungu ya kwamba hatutanyamaza, Tunataka kule tunakokwenda tuone nchi ya Tanzania, tuone mkoa wetu wa Dodoma, tuone wilaya zake, tuone majimbo ya uchaguzi, tuone kata zake, tuone mitaa yake, tuone familia moja moja inastawi na Mungu anaabudiwa, na kila mtu atakayefika Dodoma hapa akikuangalia aseme hakika wewe umebarikiwa. Tutoke kwenye hatua ile ambayo watu mmezoea, mnamwabudu Bwana, twakuabudu maana ndiwe Bwana. Alafu ukitoka kanisani unaanza kutembea kwa miguu, unakwenda nyumbani, alafu hapo unapitwa na waovu wanaendesha magari mazuri, watakutimulia vumbi kwa sababu barabara zenyewe ziko wapi? Hela waliotakiwa kukujengea barabara ndio hizo wanakutimulia nazo vumbi kwenye barabara za vumbi. Hela waliotakiwa kujenga shule nzuri ya watoto wetu, hizo hizo ndio wananunulia magari kwa ajili ya kukutimulia vumbi. Alafu ikifika wakati wa uchaguzi wanakuja kidumu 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 kidumu. Hakuna hayo mambo safari hii. Kama ni mtu, hakikisha ya kwamba umechaguliwa na Mungu kabla hujaenda kusimama kwenye jukwaa la kisiasa. Hakikisha ya kwamba wakati wanapoingia madarakani watujengee barabara nzuri, watujengee shule nzuri, washushe bei ya bidhaa, watusaidie ili maisha yaende. Maisha yako yanalingana na jinsi nchi inavyoendeshwa. Ukinyamaza kimya, kwa sababu ni wakati wa Mungu na shauri la Mungu la kubadilisha nchi ya Tanzania, Mungu atatumia hata mawe, lakini wewe utabaki kwenye umaskini wako. Na mimi nimekataa. Wakati mwingine mambo haya yanaweza yakawa magumu, wakaanza kuwaza ya kwamba mbona huyu kama anataka kuingia kwenye siasa, siwezi kuingia kwenye siasa, siwezi, kwa sababu jambo hili mimi ni kama Samueli, nimetumwa tu nikwambie ya kwamba mwache Bwana awe Bwana, awe mfalme wetu. Kama mkikataa, yule mfalme atakayekuja atawachukua watoto wenu, atachukua fedha zenu, atachukua kodi ambayo hailingani na mapato mnayoyapata. Anachukua kodi, atachukua kodi kwanza kwenye mshahara, pay as you earn. Anachukua kodi kwenye simenti unayojengea, anachukua kodi kwenye sukari unayokunywa, atachukua kodi kwenye mafuta ambayo unasafiria kwenda kazini, atachukua kodi kwenye kila kitu. Alafu ile kodi anasema sio kwa sababu ya kukuletea maendeleo, sio kwa sababu ya kukuletea maendeleo. Alafu ile kodi aliyoichukua anawapa wasaidizi wake, anawapa wale waliomzunguka. Kwa hiyo unafanya kazi inachukuliwa, inaenda kwa wasimamizi. Unachofanya kazi unakusanya hela zinaenda kwa wasimamizi. Baadaye, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, miaka 10, miaka 20, mnajikuta nchi iko vile vile. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Maadamu anga hili la Dodoma tumepewa sisi wana wa Mungu, kwa maana mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mimi sitanyamaza kimya, sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza. Hebu sema sitanyamaza. Kwa hiyo usipoomba, business as usual, business as usual. Mwaka wa kwanza tuko vile vile, mwaka wa pili tuko vile vile. Wakiona uchaguzi unakaribia, wanaleta greda, wanakukwangulia, wanakutengenezea vumbi ili waweze kukutimulia vizuri wakati wa uchaguzi. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ni lazima tuongee, tumwambie Mungu imetosha. Kwa hiyo wiki hii moja hii inayokuja hiyo, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tutakuwa tunaomba kila siku jioni. Maombi yetu ni kumwambia tu Mungu, Baba tunaomba uwe mfalme wetu, Baba tunaomba uwe kiongozi wetu, tunaomba Bwana ulibariki taifa letu, tunaomba uliinue taifa letu, tunaomba utuletee watenda haki kwenye mfumo wa uongozi.
Kwa sababu imeandikwa, waovu wakitawala nchi huugua, bali watu wa wema wakiongoza nchi ustawi, nchi inafurahi. Ni kwa sababu hujui hata pattern ya kunyesha kwa mvua katika nchi inategemeana na uongozi. Nenda kwenye Biblia pamoja na mimi. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Mstari ule wa 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, soma ule mstari wa 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, limemjia nani? Eliya. Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Hata mtumishi wa Mungu ametoka safari ya mbali, kiu kimemshika. Kwa nini? Kwa sababu nchi hainyeshi mvua, kwa sababu Ahabu amemkosea Mungu. Kwa sababu Ahabu anaabudu mizimu yake, anaabudu Mungu Baali pamoja na mke wake. Kwa hiyo kama tukipata viongozi kwenye taifa ambao wanaabudu mizimu, wanaamini kwenye kafara za wachawi, hata nchi haitastawi. Kwa nini? Kwa sababu mvua, kunyesha mvua katika nchi, pattern ya mvua ya kunyesha, aidha ilete mafuriko au inyeshe kiasi cha kutosha, inategemea na viongozi wanaokutawala. Haleluya. Wana wa Mungu wamenyamaza kimya. Itashangaza kama ndio unasikia jambo hili kwa mara ya kwanza. Unatakiwa kulijua tu. Lakini mimi nataka niamshe moyo wako. Sema naamka kwa jina la Yesu. Nimekuambia mwanzoni, huwezi kwenda kumwambia mama fanya hivi na hivi, mtoe huyu. Hauwezi. Lakini mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Lazima utumie mamlaka yako ya kuitawala nchi, uondoe baadhi ambao wanastahili waondoke, waondoke, wanaostahili kubaki wabaki. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mrithi wa Mungu. Nikisema jambo linakuwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, ya kwamba kama vile alivyo yeye mbinguni ndivyo tulivyo vile vile duniani humu. Je, hamkujua? Zaburi ya 82 mstari wa 6. Je, hamkujua ya kwamba ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Mimi nakataa kufa kama wanadamu wa kawaida kwa jina la Yesu. Nakataa. Hebu sema nakataa. Nakataa kufa kama wanadamu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama wana wa Mungu, lolote linalotokea kwenye nchi lina reflect exactly uongozi unaokuongoza. Hallelujah. Yaani jimbo lako linafanana na mbunge wako. Kata yako inafanana na diwani wako. Mtaa wako unafanana na mwenyekiti wako wa mtaa. Ninachotaka kukisema ni nini? Taifa nalo sema amen. Kwa hiyo Ahabu anakosea, taifa lote linaadhibiwa. Mtu mmoja tu. Ahabu na mke wake wanatenda uovu nyumbani kwao, taifa lote linaadhibiwa. Daudi anakosea, Mungu anatuma mjumbe wake, anamwambia kamuulize Daudi anataka apate adhabu ya namna gani? Je, nilete tauni kwenye nchi? Moja. Sasa Daudi anawaza wananchi hao wapigwe na tauni kwa sababu yangu.
Akasema, kamwambie Mungu ni bora niangukie mikononi mwake kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Basi Mungu akamwambia mtoto aliyepatikana kwenye dhambi atakufa. Haleluya. Akamwadhibu yeye mwenyewe kama mwenyewe. Tofauti ya Daudi na Sauli ilikuwa moja tu, ya kwamba Daudi akikosea anamwambia Mungu nimekosa, anajinyenyekeza. Sauli anaambiwa nenda kaue watu wote, ua wanyama, ua ng'ombe, ua mbuzi, ua kila kitu. Alafu alipokwenda kule anatoa, anasema nimemletea Bwana kwa ajili ya sadaka. Na ukumbuke walivyoambiwa kawatengenezee mfalme, ndio Samueli akaenda kumbumba Sauli, akampaka mafuta. Ilivyofika mahali Sauli amekataliwa na Mungu, Samueli huyo huyo ndiye aliyetumwa akamwambie, kwa sababu amenikataa mimi na mimi nimemkataa yeye. Lakini ilikuwa nini? Nimeleta kondoo kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka. Nimeleta kondoo kwa ajili ya kutoa kafara. Kafara zenyewe ndizo Mungu anazozitaka. Nimenunua nani kwa ajili ya kufacilitate nani? Je, ndio Bwana anaitaka hiyo? Nimeenda kutoa kafara ili tushinde, ndio Bwana anataka kafara? Zile kafara zako tutaziyeyusha hapa hapa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetoa kafara kwenye madhabahu za uovu, kwenye madhabahu za kishetani, kwenye madhabahu za wachawi, zitayeyuka kafara hizo kwa jina la Yesu. Nini kifanyike? Unatakiwa ufanye nini kama mtu wa Mungu? Kwa sababu mwisho wa siku chochote kinachotokea kwenye taifa kitayafanya uishi maisha marefu au uishi maisha mafupi. Life expectancy inategemea na aina ya viongozi wanaokuongoza. Uchumi wa mtu mmoja mmoja kukua unategemeana na ni kiasi gani wanachukua kutoka kwako, ni kiasi gani wasaidizi wanachukua kuelekeza kwenye mambo ya ovyo ovyo. Inategemeana. Haleluya. Sasa kama mwana wa Mungu unatakiwa kufanya nini? Turudi sasa kwenye Zaburi ya 33. Zaburi ya 33, turudi pale kwenye somo letu. Mstari wa 12. Kama Mungu anataka kufanya jambo kwenye taifa, huwa anawainua watu. Na inawezekana akawa mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Lakini kipindi kama hiki naomba Mungu ainue watu wengi kadiri iwezekanavyo, wapige kelele kwa ajili ya taifa. Na tunaanza sisi wenyewe. Tutakachokuwa tunaomba Mungu, inua watu ambao watakuwa wanapiga kelele wakisema, heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Kwa sababu Samueli aliambiwa, hao watu usiwape mfalme, mimi Mungu nataka kuwa bwana wao. Wakasema no, tunataka mfalme wa binadamu. Akawaambia, kawaambie madhara watakayoyapata kwa kulilia kupata mfalme. Wakaambiwa bado, wakasema ya kwamba tunamtaka hivyo hivyo, lakini sisi itakuwa tofauti. Mungu anasema ya kwamba ni heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wake. Na taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wake huwa linaonekana jinsi watu wa taifa hilo wanavyompenda Mungu, wanalipenda na taifa. Kwa nini? Ukiangalia sehemu zote ambako mfalme alikuwa anakosea, manabii pia walikuwepo. Ili Mungu arekebishe hali ile, alikuwa anakwenda kwa nabii alafu anamwambia sasa hivi nataka nchi iinuke. Nabii akisimama anawaambia watu ya kwamba Mungu anataka kuligeuza taifa, tuanze kumlilia Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, Mungu wana wa Israeli wakatenda uovu, wakavamiwa na adui zao, wakapigwa sana. Walipokuwa wamepigwa, Biblia inasema Mungu akawainulia nabii, nabii akawaongoza kumlilia Bwana. Walipokwisha kumlilia Bwana, Mungu akatuma malaika kutoka mbinguni. Yule malaika alipokuja Kwenye ikulu ya wakati huo, hakwenda kwa waziri mkuu, hakwenda kwa makamu wa rais, hakwenda kwa mkuu wa mahakama, hakwenda kwa spika wa bunge, akaenda kwa kijana mmoja anayeitwa Gideoni mwana wa Yoashi, ambayo baba yake mzee Yoashi ndiye alikuwa kuhani wa madhabahu ya Baali. Alipofika kwa Gideoni akamwangalia, Biblia inasema Bwana akampenda Gideoni, akamwambia Bwana yu nawe e shujaa, Bwana yu nawe e shujaa. Ile statement ikamshtua sana Gideoni, akamuuliza, mimi shujaa? Mbona sasa hivi tunateseka? Mbona nchi imeharibika? Mbona umetuacha? Bwana akamwambia, sio kwamba nimekuacha, sio kwamba Bwana amekuacha, kwa sababu Bwana hana tabia ya kuacha watu wake, lakini watu wanaweza wakamwacha Bwana. Watu wakajenga madhabahu zingine, wakajenga madhabahu ya Baali. Akamwambia, ndiyo maana mimi nimekuja kwa sababu nataka nimrudishe Mungu Yehova awe katika nchi. Kwa hiyo cha kwanza, kabomoe madhabahu iliyoko nyumbani kwa baba yako, na yule ng'ombe aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa kafara kwenye madhabahu ya Baali kamtoe awe kafara kwenye madhabahu ya Mungu Yehova. Baada ya kufanya hayo, nitakuelekeza cha kufanya. Jamaa akavizia usiku, akaenda akavunja madhabahu ya baba yake. Vunja kwa jina la Yesu. Ndio maana sisi tukiwa kwenye mkesha unasikia watu vunja, vunja kwa jina la Yesu. Unajiuliza wanavunja nini? Wanavunja madhabahu za baba yao, wanavunja madhabahu za taifa, wanavunja madhabahu za uovu, wanavunja madhabahu za wachawi. Walipomaliza asubuhi, wameamka, madhabahu ya Baali imevunjwa. Watu wa nchi kama kawaida wamezoea kumtetea Mungu wao. Nilishakwambia ukiona Mungu anatetewa ujue sio Mungu huyo. Wanamwambia mlete mwanao Gideoni auawe kwa sababu amevunja madhabahu ya Baali. Mzee Yoashi akawaza, kama mwanangu ameweza kufanya haya, basi ana jambo ambalo analitegemea, kuna Mungu ameongea na yeye. Akawaambia kama Baali ni Mungu, hebu sema kama Baali ni Mungu, ajipiganie mwenyewe, ampige Gideoni kwa maana ameivunja madhabahu yake. Watu wakafyata, wakarudi nyuma, wakasubiria Baali. Mkimsubiria Baali atupige, mtachelewa sana. Mkiinua silaha zenu mtupige, nazo hazitafanikiwa, kwa maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa. Mkiyatuma maneno na yenyewe, kila ulimi utakaoinuka kinyume kunihukumu, ninahukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo alipomaliza kubomoa madhabahu, akarudi tena akasema nishaibomoa. Bwana akamwambia sasa nenda kaokoe, kaiokoe Israeli na Midiani. Akaanza kujitetea, mimi ndiye mdogo kuliko wote, ukoo wetu ndio maskini kuliko wote. Akamwambia enenda kwa uwezo wako huo huo. Kumbe wewe kama mwana wa Mungu unao uweza uko ndani yako wa kuligeuza taifa, unao uweza ndani yako wa kumwomba Mungu akakusikia na akafanya kile unachotaka kukiona kwenye taifa. Lakini kama wana wa Mungu tumenyamaza, tumekaa kimya, tumeachia waovu wanaendesha taifa, tumeachia wapiga ramli, tumeachia walogaji, tumeachia watoa kafara. Safari hii nimekataa kuachia kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye atakwenda kwa mchawi, atakwenda kwa mganga, kwenda kutoa kafara, ninalifunga anga la Dodoma, hatakuja Dodoma, sio bungeni, sio Ikulu, kwa jina la Yesu. Unao uweza huo, unalifunga anga, unasema katika jina la Yesu, yeyote anayetafuta madaraka kwa njia za wachawi na kafara asije kwenye huu mji. Au si ni mji wetu? Akilazimisha pigwa mweleka huko njiani akiwa anakuja, alafu atajijua mwenyewe. Lakini mimi ninakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Waovu wote ambao wanatumia uchawi na uganga kwa ajili ya kupata mamlaka, kwa ajili ya kupata madaraka, hawatakuja Dodoma. Ninaifunga njia yao, nalifunga anga, naifunga ardhi, nafunga kila njia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakilazimisha liwapate la kuwapata, wasije, wasifike.
Sababu ni mji wa Bwana, huu ni mkoa wa Bwana, hii ni nchi ya Bwana, ni nchi ambayo sisi watu wake tumeamua kumwomba Mungu, tumeamua taifa letu na lenyewe liwe heri, ya kwamba heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Ninataka taifa la Tanzania liwe taifa mojawapo lenye heri, ambayo watu wake wanamwamini Mungu. Taifa hili liwe linaongozwa na Bwana mwenyewe, kwa sababu Mungu anatamani kuona haki inatendeka kwenye nchi. Tufike mahali mvua inyeshe kwa wakati wake, inyeshe kwa ratiba yake. Mvua badala mvua inanyesha eti haipo kabisa, ikinyesha mafuriko, ikishaharibu inakauka, ukame tena. Hii inamaanisha nini? Uovu mwingi unafanyika katika nchi. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tunatakiwa tufike mahali tuondoe uovu huo. Na tukiwa tunaomba, tunaanza kutubu sisi kwa ajili ya taifa, tunaanza kutubu kwa ajili ya familia, tunaanza kutubu, tunamwomba Mungu ya kwamba Baba, tunataka taifa letu liwe mojawapo ya mataifa yanayoitwa heri. Wakati tukiwa tunasoma andiko hili tuseme heri Tanzania, kwa maana Bwana ndiye Mungu wako. Hebu sema heri Tanzania ambaye Bwana ndiye Mungu wako. Kwa hiyo uchumi, jinsi tunavyokula, tunavyovaa, shule tunazosoma, wanazosoma watoto wetu, jinsi vyuo vikuu vyetu vilivyo, barabara zetu zinategemeana na jinsi ambavyo viongozi wetu wanaenda, mwelekeo gani. Kupata breakthrough kama mtumishi wa Mungu na yenyewe inategemea viongozi wako, kwa sababu kwenye nchi ambayo viongozi hawatoi kafara sana, breakthrough ya kwenye ulimwengu wa roho na yenyewe ni rahisi. Sasa hivi ukitaka ufanikiwe kama mtumishi wa Mungu utahangaika mno. Kwa nini? Kwa sababu unafanya biashara hapa, alafu mwenzako ametoa kafara hapa ya binadamu, na mashetani amepewa kafara kwa ajili ya kusimamia biashara ya jirani yako. Kwa hiyo wewe unapambana mpaka uyapige hayo, alafu uje upate ufunuo ya kwamba kuna kafara imetolewa, uiharibu kafara hiyo, unachelewa. Watu watakatifu hapa mkiwaza unataka kwenda kugombea, hata kama ni nafasi ya mwenyekiti, unawaza tu hela zenyewe za kutoa na nini nazo. Lakini ukiomba kama kuna level ground ya kugombea, mtu yeyote tu unaenda kugombea, si you feel yourself kwamba I qualify. Lakini unawaza wakati uchaguzi unapokuja, there is no level ground ya kushindana. Na watu wengine hamwezi mkafanya kama wanavyofanya wa duniani. Hallelujah. Otherwise unatumia nguvu sana. Ndio maana tumefika mahali watakatifu wakiona wanakwenda kugombea nafasi ya kisiasa, wanawaza wameharibika, wamemwacha Mungu. Kwa hiyo nafasi hizo unamwachia nani? Taifa unamwachia nani? Majeshi, majeshi. Umepoa sana. Uombe. Neno hili likuamshe uombe. Umezoea tu Mungu atakubariki. Hakuna. Anakubarikije nchi imejaa uovu? Anakubarikije? Kafara zinatolewa kila mahali kwa ajili ya watu kupata utawala. How ya? Tell me the how part of it. Kwa sababu kama watumishi wa Bwana siwezi kusimama hapa nikakwambia Mungu atakubariki bila kukwambia namna gani. How part of everything is important. If somebody tells you God gonna bless you, ask them how. Kwa sababu kila kitu kinachotokea, everything that happens has the process. And the process is what answers the question, how. Hallelujah. Kwa hiyo ukiambiwa ya kwamba Tanzania inakwenda kubarikiwa, how? Kwa sababu every country will amount unto the capacity of their leaders. Kwenye level mbalimbali. Mtaa wenu either una daraja au hauna, inafanana na uwezo wa mwenyekiti wenu wa mtaa, na hiyo haikanushiki. Sasa Mungu akamwambia Samueli, kawaambia aina ya kiongozi watakayopata. Akaenda akawaambia, wakasema tupe huyo huyo. Mungu akamwambia, wewe Samueli, kama mtumishi wa Bwana umemaliza sehemu yako. Kwa hiyo kumbe, ili mambo yaende lazima kuwepo na combination ya kiongozi wa kisiasa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ndio wanaoamua nchi iendeje, na wale wa kisiasa wanafuata. Ahabu ametenda uovu, nchi ikaendelea kustawi. Mungu akamwambia Eliya, nenda akamwambie mvua haitanyesha. Akaenda akasema, kwa sababu mnakula na kushiba ndio maana mmekuwa waovu. Mvua haitanyesha kwenye nchi mpaka nitakaposema. Na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3. Elisha, viongozi wa kisiasa wanasema tatizo ni kiongozi wa kidini, na kiongozi wa kidini anasema tatizo ni kiongozi wa kisiasa. Hakuna hata mmoja anayefanya nafasi yake. Wa kisiasa akajiongeza akasema wa kidini, wa kiroho ndio aliyetakiwa kuleta mafanikio, kwa sababu yeye si anatamka tu. Haleluya. Sio kuna mtu ananielewa ya kwamba wa kisiasa anajua ili chakula kiwepo lazima atoe hela akinunue, lakini wa kiroho ili chakula kiwepo anatakiwa tu kutamka. Jamaa Yoram akasema leo lazima nitamuua Elisha. Elisha aliposikia anataka kuuawa akaanza kutoa matamko. Ninataka leo nisikie mtu akiwa anatoa matamko. Atoe matamko. Wewe tamka tu, wewe tamka. Kazi ya mtu wa Mungu ni kutamka. Kazi yangu mimi ni kutamka. Kazi yako wewe kama mtumishi wa Mungu ni kutoa tamko. Elisha alivyoambiwa ya kwamba hali imekuwa mbaya na wewe umejifungia ndani, kazi yenu ni kuabudu, kazi yenu ni kuomba na mnayoyaomba hayaonekane. Akasema, kumbe tatizo ni mimi. Kwa nini tena kumsubiria Bwana? Kamwambie kesho, kesho saa kama hii katika lango la Samaria, pale pale ambako hamna chakula, pale pale ambako ni pakavu, pale pale ambako watu wanateseka, unga mzuri kibaba utauzwa kwa shekeli na chakula kizuri kwa nusu shekeli, pale pale ambako kuna njaa. Jamaa ambaye ndio serikali aliyekuwa anategemewa, ambaye aliwaza ya kwamba lazima watoe hela ili chakula kipatikane, alikuwa hajui staili ya kimungu ya kuleta chakula, alikuwa hajui staili ya kimungu ya kusimamia uchaguzi, alikuwa hajui staili ya kimungu ya kuwachagua viongozi wa serikali, alikuwa hajui staili hiyo. Lakini akamwambia ya kwamba wewe utawaona lakini hautakula. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kutamka. Kama ukihisi kuna kizuizi, mwambie ewe kizuizi, ninakuagiza kwa jina la Yesu na kufunga ukae kimya mpaka jambo hili nililolisema litakapotokea. Kwa hiyo wewe utaona, lakini sio sehemu ya jambo hilo. Haleluya. Kwa hiyo nataka kwa muda wa siku zote tutakazokuwa tunaomba, kazi yetu sisi ni kutabiri. Achilia ndimi zako. Ukiwa unanena unaitaka Tanzania nzuri, ukiwa unaomba unaitaka Tanzania nzuri, ukiwa umelala ndoto zako ziwe kuhusu Tanzania nzuri, ukiwa unatamka achana na yale malalamiko, sijui vitu vimepanda bei. Ulikuwa wapi wewe mwana wa Mungu mpaka vikapanda? Sasa safari hii ni kuambia ya kwamba uliyesababisha vitu vipande bei, ninakushusha kutoka kwenye kiti chako na kupiga chini na pandisha mwenye haki akae kwenye nafasi yako. Ukiona mvua hainyeshi, unasema uliyekaa kwenye wizara fulani, ninakushusha chini, ninaamuru mwenye haki apande kwenye nafasi yako. Ukiona hakuna haki mahakamani, unamwambia nakushusha, napandisha mwingine mwenye haki. Ukiona polisi hawatendi haki, unamshusha bosi wao, ninakushusha, ninampandisha mwenye haki. Ukiona jeshi alifanyi sawasawa, unashusha mkuu wao, unampandisha mwenye haki. Kwa sababu mamlaka hiyo unayo. Wataona lakini hawatakula. Lazima ukiona kuna dalili ya upinzani, unawaambia ya kwamba mtaona lakini hamtakula.
Kula. Hebu sema ni wakati wa kutoa matamko. Sisi kuanzia hapa kwenda mpaka kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba ni mwendo wa kutoa matamko. Mwendo wa kutoa matamko kwa sababu gani? Tunajua mapenzi ya Mungu. Tunajua Mungu anawaza nini kuhusu taifa. Tunajua ili taifa iwe heri kwa taifa letu tufanye nini. Mungu hawezi kufanya kosa la kukupanda Dodoma kwa wakati kama huu kama hauna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Mimi nataka nikwambie, nchi kama nchi, vyote vinaanzia hapa vinaenda kila mahali. Kama kikitoka kitu ovu kutoka kwenye moyo wa nchi kikaenda kwingine, ujue sisi ndo tumeruhusu. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka tuombe kwa ajili ya taifa letu. Tumia muda wa kutosha kuomba kwa ajili ya taifa. Nataka taifa la Tanzania, kwa kuanzia hapa kwenye moyo wa nchi, taifa hili liitwe taifa lenye heri. Heri taifa lile ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Heri Tanzania inayokuja ambayo Bwana ndiye Mungu wake. Heri Tanzania inayokuja ambayo watoto wetu watatunzwa na Bwana mwenyewe. Heri Tanzania inayokuja ambayo biashara zetu zitalindwa na Bwana. Heri Tanzania inayokuja watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Heri Tanzania inayokuja. Heri Tanzania inayokuja. Nataka tuombe, lakini naomba wana wa Asafu wapite hapa mbele, alafu na wewe utasimama pale ulipo, alafu utaanza heri taifa. Hapo wameandika yale maneno, lakini nataka uimbe, uweke pale taifa, uweke pale heri mkoa, uweke pale heri wilaya, heri kata, heri mtaa, heri nyumba, heri mtu ambaye Mungu ndiye Bwana wake. Heri nyumba ambayo Bwana ndiye Mungu wake. Hebu ninaomba kila mtu asimame wakati tunapokwenda kuomba. Kama hauna sababu ya kukaa usikae. Wakati wa kukaa nitakwambia. Wakati wa kulia nitakwambia. Kama kuna mtu ana bendera yake, ninaomba ushike bendera yako sasa. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya taifa. Na mimi ninayo bendera yangu ya taifa hapa nzuri kabisa.
Shika bendera yako juu.
Heri bahari na nyumba na mahali na mji na moyo na mlima na kimbilio na pango na bonde na nchi na bahari na kisiwa na shamba ambapo jina la Mungu limetajwa na sifa yake kutukuzwa. Heri bahari na nyumba na mahali na mji na moyo na mlima na kimbilio na pango na bonde na nchi na bahari na kisiwa na shamba ambapo jina la Mungu limetajwa na sifa yake kutukuzwa. Heri bahari na nyumba na mahali na mji na moyo na mlima na kimbilio na pango na bonde na nchi na bahari na kisiwa na shamba ambapo jina la Mungu limetajwa na sifa yake kutukuzwa. Heri bahari na nyumba na mahali na mji na moyo na mlima na kimbilio na pango na bonde na nchi na bahari na kisiwa na shamba ambapo jina la Mungu limetajwa na sifa yake kutukuzwa, na sifa yake kutukuzwa, na sifa yake kutukuzwa, na sifa yake kutukuzwa, na sifa yake na sifa yake kutukuzwa.
Ukiwa umesimama, nataka nikusomee mstari huu alafu tuende tukamwombe Mungu. Basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake, maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo, alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli.
Akatoka wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edom. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom, wakazunguka mwendo wa siku 7. Wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hao wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafat aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia Elisha. Elisha akawaambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la si hivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hao wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singamwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singa kutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae maandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Kuna jambo la kujifunza kwenye mstari huu. Wakati tunapokwenda kumwomba Mungu, ni lazima ujue ya kwamba level ya upatikanaji hata wa resources kwenye taifa, level ya funding, level ya ushirikiano na ushirika kwenye taifa inategemeana na viongozi wanaotuongoza. Huyu Yoram anatenda mabaya, lakini wale ambao ndio waliokuwa wanaleta sufu, wanaleta fedha, wakamwasi, funding ikakatika. Alafu anajiuliza, twende tukapigane vita. Lakini mimi nataka nikwambie, vita ya aina yoyote ile bila mkono wa Mungu haina maana. Bahati mbaya sana, kuna wacha Mungu baadhi ambao wako kwenye mifumo wanapotoshwa na watu wabaya. Aliyemkosea Mungu ni Yoram, mfalme wa Yuda. Yeye hana tatizo kabisa. Yehoshafati mfalme wa Yuda hana tatizo, lakini Yoram anakwenda kumuingiza kwenye vita yake, ya kwamba jamaa ameniasi, lakini huyo amekuasi kwa sababu ya maasi yako, ya kwamba ukimwasi Mungu na wewe wanakuasi, ukimwasi Mungu wanaokupa hela na wenyewe wanakuasi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea kwenye taifa, unajiuliza vinatoka wapi? Tujiulize sisi kama kuna jambo ambalo tumekosea, tunatakiwa kutubu na kumwambia Mungu ya kwamba hatutarudia tena. Lakini namna nzuri ni kumwomba Mungu sasa tuwe taifa lake. Heri lile taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wake. Kwa hiyo taifa letu la Tanzania kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lazima tumuombe Mungu, kwa sababu ukiona jambo haliendi vizuri, ukirudi kwa Mungu utajua sababu ya kwamba hao walikuwa wanapata fedha vizuri tu, ghafla fedha zimekata, unajiuliza kwa nini. Uende ukapigane na wale wanaokupa hela, huwezi kwenda kupigana. Ukiwafuata Bwana atakupeleka jangwani ambalo huwezi kutoka. Ukiibua silaha zako unataka kupigana na watumishi wa Mungu, utapata adhabu ambayo Mungu hata kuvumilia, hata kuacha, hata kuacha, hata kuacha hata kidogo. Kwa hiyo namna nzuri ni kurudi walipokwenda. Sasa Mungu anataka kuangamiza jangwani. Yehoshafati mcha Mungu akasema, je, hakuna mtu wa Mungu hapa? Hakuna nabii wa Mungu hapa tukamuulize Mungu kupitia huyo?
Yehoshafati alikuwa na uwezo wa kwenda akapiga magoti akaomba, lakini kwenye ishu hii anasema lazima kwenye nchi awepo nabii ambaye Bwana ataongea kwa kinywa chake. Na nabii anaye Mungu ambaye anaongea na kinywa chake sio lazima awe mtu mkuu sana, anaweza akawa mtu wa kawaida tu. Kijana anajibu anasema yuko Elisha. Elisha huyu sio nabii maarufu hapa nchini, alikuwa anamimina tu maji, anamnawisha Elisha mikono. Yehoshafati anasema neno la Mungu anaye huyo. Kwa hiyo wale ambao wamezoea ya kwamba lazima liongee jina moja kubwa, Mungu anaweza akaongea kutumia mtu yeyote. Mungu anaweza akatumia hata punda kusema na watu kama hawasikilizi. Hata yule aliyekuwa anamimina maji mikononi mwa nabii mwingine, na yeye ana neno la Mungu huyo. Na mimi leo kama mimina maji, ninataka niongee na wewe ya kwamba taifa hili litageuka, litakuwa heri, litakuwa Bwana atakuwa ndiye Mungu wa taifa hili. Anayetaka atake, anayekataa akatae, ambaye haelewi asielewe kwa sababu ya kichwa chake kigumu. Lakini kinywa cha Bwana kimesema hayo ya kwamba tunakwenda kumwomba Bwana, tulibebe taifa la Tanzania, tulikabidhi kwake, tumwambie Bwana, tunaomba uwe Bwana wa taifa, tunaomba uwe Bwana wa familia, tunaomba uwe Bwana wa Tanzania, tunaomba uwe Bwana wa mikoa yetu, tunaomba uwe Bwana katika wilaya zetu, uwe Bwana katika majimbo ya uchaguzi, uwe Bwana katika tarafa, uwe Bwana katika kata, uwe Bwana katika mitaa, uwe Bwana katika nyumba moja moja, uwe Bwana kwa mtu mmoja mmoja. Tunakuomba Baba, uwe Bwana, uwe Bwana wa taifa la Tanzania, uwe Bwana, uwe Bwana, uwe Bwana. Kama kuna mtu ananielewa sema uwe Bwana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba, tunakuomba uwe Bwana kwa taifa la Tanzania, uwe Bwana na Mungu wetu kwa taifa la Tanzania. Kwa sababu hiyo Baba, tunakuomba kila dhambi iliyotendeka kwenye taifa tunaitubu leo, tunakukaribisha uanzie hapa makao makuu ya nchi, utawale, uwe Mungu wetu, uanzie kwenye bunge, nyumba ya kutunga sheria, utawale, uwe Bwana na Mungu wetu, uanzie kwenye makao makuu na ofisi za serikali, utawale, uwe Bwana, uanzie Ikulu ya Tanzania iliyoko Dodoma, uwe Bwana, utawale. Ninaomba Baba kwa ajili ya viongozi wa kitaifa wa kusikiliza sauti yako, uwe Bwana na utawale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kafara iliyotolewa katika nchi, kila kafara, kafara za damu, kafara za kupitisha watoto kwenye moto, kafara za uovu zilizotolewa kwenye taifa katika jina la Yesu. Nyingine zinanena, nyingine zimefungua kinywa na kuleta laana katika nchi. Leo kwa jina la Yesu, Baba, tunaomba zile kafara zitulie, ili wewe kama Bwana uwe Mungu wa taifa. Hebu kila mtu anza kufungua kinywa chako, mwambie Baba, tunakuomba, tunakuomba uwe baba wa taifa, uwe baba wa taifa la Tanzania, uwe Mungu wa taifa la polisi, kuanzia makao makuu na benki kuu. Baba, utawale, utawale, uitawale Tanzania Bwana. Ikaporaba shandoraba, ekaparaba senderebo shaka, ekaparaba santoraba shetelele. Inaramashendelele, Eyaporaba sandorobo, Ikaparaba santaraba shete, Ikraba shandaraba, Ekaporaba setelele borika baba terebosha, Ikaporebo setelebo, Irama sandorobo shata, Ekaparaba sandoraba shata, Ekaporaba sandorobo shele, Ikamorebo sindaraba shata, Ikamorikata ya mama, Eyabo sekelele borika lalaba, Ekapa. Utembee kwenye wilaya zake 184, Utembee kwenye kata zake, utembee Bwana, tembea, tembea, tembea raka baba ekoparaba shandorabasete ikaporaba sondorobo shatalala eriaporaba sandarabashata. Mzee wa siku tunakuhitaji mama, utembee kwenye wilaya zake 184, utembee kwenye kata zake, utembee Bwana, tembea, tembea, tembea raka baba ekoparaba shandorabasete ikaporaba sondorobo shatalala eriaporaba sandarabashata. Mzee wa siku tunakuhitaji. Dodoma asambae kwenda kwenye mikoa mbalimbali, azuke kutoka Dodoma, asambae kwenye wilaya zote, azuke kutoka Dodoma, asambae kwenye kata zote za Tanzania, azuke kutokea Dodoma, asambae, asambae, asambae. Ikaparabashaba, tunalipenda taifa letu, tunalipenda taifa letu Bwana. Ndio maana tunakuita Mungu Yehova, ndio maana tunakuita Baba wa mianga, ya kwamba Bwana tunaitakia heri taifa letu. Na wewe umesema leo katika neno lako ya kwamba heri itakuwa na mamlaka tenda. Yekaporaba shandaraba ekaporebosika ya paraba ikaporebosika ya baba ekaporeboseteleboshika ikaporaba sandoraba ya oh, ya kwamba uchumi wetu utastawi tena. Ikaporaba sandorobo ikaparaba sandarama mama eriabo shaka ya paraba ekaporaba sandorobo ikaparaba sandaraba, ya kwamba elimu yetu itastawi tena. Ikaporaba sandorobo, kwa maana heri ni lile taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wake, ambayo wewe uwe mfalme wetu, uwe Bwana wetu. Ikaparaba shandaraba ekaparaba sandorobo shata irabo sekerebo ikaparaba sandorobo shata lalaba eriaparaba sandaraba ikaparaba sandorobo ikaparaba sandaraba shata lele irabo sandorobo shakalalaba. Nataka uanze la sasa kuwashambulia wale wote ambao wana nia mbaya na taifa letu, wale ambao wamejiandaa kutoa kafara ili kwamba taifa liangamie, kwa sababu kila kafara inayotolewa kwa mashetani huwa inaliangamiza taifa. Ninaomba uanze kuwakemea wale, anza kufunga kafara zao, anza kufunga njia yao, ufunge kabisa, alafu baadaye mwisho tutaifunga njia ya wao kuja Dodoma. Hakuna mtu yoyote, hakuna uovu wowote kutoka mahala popote mwaka huu kuingia katika mji wa Dodoma, kuingia kwenye ofisi za serikali, katika jina la Yesu. Anza kuvunja kafara zao, zipige hizo kafara, piga kafara sasa, piga.
Ikamandere keperemanda ekoseketerema shatata shendekeperema shato mandekepe nakapa eriotokosapa eriamandekepe eriamandakapa etoshekepe kwa amani imenenwa, wewe rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe shandokosapa utafanya farasi na aliyetwaliwa ndani yake kwa jina la Yesu. Endekepere shandakapa endokosikapa misingi ya kumwaga damu kwa jina la Yesu naibomoa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa maana imeandikwa, bomoni bomoni mpaka misingini, yakateni mashara yao, yateketezeni madhabahu zao kwa jina la Yesu. Endekeperema eriamandakapa eriamandokapa eriamandiribikapa eriamandakapa eriamandokapa eriamandiribikapa eriamandosaba zilizojengwa endokosapa zimefunga roho za watu, zimefunga hatua za watu kwa jina la Yesu. Endekeperema eriamandakapa ninafuata kwa damu ya mwana-kondoo endokosikepere ikamanderebe eriamandamama eriamandekepere eriamandakapa ekoshekepere imandamama eriamandakapa eriamandokapa shambulia rekosika eriakaparaba eriamanderebekapa eriandokosikapa eriamanderebekapa. Kwa maana imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama endokoshekepe, bali juu ya falme na mamlaka endokosikepe eriamandokosaka eriamanderebekapa eriamanderebekapa eriamandokoporo eriamandakapa eriamandekepe eriamandakapa eriandokosikeperema ikamandiribikaparaba.
Nataka uombe ombi hili, na ombi hili litakuwa hakika. Nataka uombe ya kwamba Mungu azuke kutokea makao makuu na kutoka katika moyo wa nchi, alafu yeyote ambaye anatenda uovu, yeyote ambaye anakuja kwenye huu mji Kwa uovu kwa namna yoyote ile akimbie, kwa sababu Biblia inasema waovu ukimbia wasipofuatwa na mtu. This time hawatakimbia bila kufuatwa. Nataka sura ya Mungu iwepo Dodoma. Yeyote atakayekuja akiibukia Ikulu akutane na sura ya Bwana akimbie mwenyewe mbio. Atakayetokea bungeni akutane na sura ya Bwana akimbie mbio. Atakaye kwenda makao makuu ya mahakama akutane na Mungu akimbie mbio. Atakayetumwa kwenye wizara za serikali, atakayetumwa kwenye idara za serikali, wakutane na sura ya Bwana wakimbie mbio kwa jina la Yesu. Ebu wakimbize, mwambie Mungu, zuka kutokea makao makuu, zuka kutokea makao makuu ya nchi, zuka kutokea makao makuu ya bunge, zuka kutokea makao makuu, zuka kutokea Ikulu, zuka kutokea kwenye wizara, zuka kutokea mahakamani, zuka kutokea makao makuu ya jeshi, zuka kutokea makao makuu ya polisi, zuka, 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 zuka. Hebu muombe Mungu azuke, azuke katika nchi, alafu wasio haki wakiona sura ya Mungu watatoroka, watakimbia mbio wenyewe, wataiacha ofisi zao, wataziacha, wataacha viti vyao. Anza kumwomba Mungu, mwambie Mungu, Baba, zuka, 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 zuka katika nchi, zuka katika mkoa wa Dodoma, zuka katika moyo wa nchi. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu. Ikaparabashandarabaseke, ikaporabasantereboshakalala, eyaparabasandoroboshata, ekaparabasanteroboshata, ikaparabasandaramashete, ikaparabasandaroboshetelele, irebosekeleleborikaraba. Zuka kwa sura ya kutisha, zuka kama kimbilio.
Zuka, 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 endokoshekeperebe, eriamama kaparaba, kwa maana imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao. Shandoko shakapa, shende kapa, ikapa sika, rika zekete, silibikapa, shandibikapa, ima arata, shandurukapa, sereta, shamika, rama, shamama mama, shenderebekapa, eriamamandurukapa, rekozekepereba, shamandokapa, ekepere kapa, eriamandokosikepe, eriamandokaparaba, shandokosikapa, endokosikapa, endekaparababa. Katikati yetu Mungu anatawala, Mungu anamiliki. Endokoshakapa, enemasokapa, yandurubukapa, imama mama mama mama, shanderebekapa, shandamakapa, shandekepe, shamana, shati, shato, shapa, shekepi, rami, shamana mama mama mama, shendekepereba, eriamanamakapa. Zuka, zuka Bwana, zuka, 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 zuka juu mpaka Tanzania, zuka, zuka, zuka juu ya Dodoma, zuka e Bwana, shamama makapa, shendekeperebe, shende makapa, kimbizao, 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 shamana makapa, shende mekepe, shamando kapa, shamando kapa, eriamando kapa, eriamandiri kapa, eriamana kapa, eriamana kapa, eriamando kapa, eriamandi kapa, eriamando kapa, eriamando kapa, eriamandiri kapa, eriamanda kapa, eriamanda kapa, ikamandi kapa, ikamandekepe, eriamando kapa, erikosakapa, ikamanibiri kapa, imana mama mama mama, imandiribikapa, imana mama mama mama, shamandiribikapa, eriamandurukapa, imana mama kapa, erikosa, eriakapa, eriamandokapa, erikosekepe, eriamandakapa, erikosapa, endekapa, ekoshama, eriamandokapa, ikosekepe, eriakapa. Kwa maana imeandikwa, usiogope sababu ya maneno yao, kwa maana Bwana ni pamoja nawe. Kwa jina la Yesu, usiogope sababu ya hayo. Shando kapa, shande kepe, shando kapa, shando kosikapa, zuka, eriakapa, erikosa, eriakapa, eriamandakapa. Bungeni zuka, mahakamani mzuko, kwa damu ya Yesu, mitaa yote, ende kapa, yendo kosepa, ende kapa, yendo kosapa, yenda kapa, yendo kapa, ika, rika, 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 ra, shata, shepe, rako, ramira marata, emondo kapa, eriakapa, eriamanapa, erikapa, erikoseke, eriakapa, eriamakapa, eriandokapa, erikoseke, eriakapa, ikosekepe, ikamandekepe, rikarata, shendokapa, shendokapa.
Endokosika endekapa ekoshekepi rama shamadi shamana mama shamadi kapa shamana mama shekepereka sendokapa endokosika endekaparaba ikamandekepe ikamandakapa ikoseke eriakapa erikosa erikapa eriakapa eriandokapa ikamandekepe eriakapa endokosekepe eriakapa ekosikapa endekapa. Kwa maana imeandikwa, sauti ya Bwana yapasua miamba, sauti ya Bwana yendokosekepe eriakapa yandokosekepe yapasa yala kwa jina la Kristo eriakapa eriokosikapa ikosekepe zuka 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 ekosekepe ikapa seketa shandokapa shendekepe rimana mama shamandiribikapa shamandiribikapa shamana mama mama shamandiribikapa shamanamakapa ikosekepe ikamandekepe leko shamanama ikapa ikepere manama shendokopo shandakapara ikamandikepe ikamandakapa ekosikepe eriakapa eriakosikapa. Kwa maana imeandikwa, mimi ndimi Mungu, zaidi yangu hapana Mungu mwingine. Kwa damu ya Yesu endokoshakapa ikeperekapa ikoshekepe ikamandakapa ekosekepe ibaramamamamama shamandiribikapa shamanamamakapa ekosekepe ikaparatata eriakapa eriakosa erikapa erikosapa erikapa ekosekepe ikamandakapa ekosekepe ikapasepe ikamandakapa ekosekepe ikamandakapa ekosikapa. Tamalaki, tamalaki, tamalaki juu ya Dodoma, tamalaki, tamalaki juu ya Tanzania, tamalaki Bwana, tamalaki, tamalaki Bwana juu ya anga la Tanzania, tamalaki Bwana bungeni, tamalaki Bwana juu ya Tanzania, tamalaki, tamalaki shandokapa shendokosikapa ikamazepe iko.
Tumeombea system yenyewe. Kwa hiyo kesho tutaanza kuomba kwa ajili ya viongozi. Tutaanza kuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri, Spika wa Bunge, mkuu wa muhimili wa mahakama. Tutawaombea viongozi wetu wote kuanzia kesho. Lakini nataka usikilize neno hili. Sikiliza neno hili na usikilize kwa makini. Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 kuanzia mstari wa 21. Ezekieli, naomba uandike, urudie rudie kuyasoma maandiko. Ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa waliokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Mungu anataka kukusanya watu wake kutoka mataifa mbalimbali, kuwaleta katika nchi yao. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa katika nchi yako ukaishi kama mtumwa. Kuna watu wengi ambao wanaishi nchi yao kwa sababu ya kazi, Amen. Angalia walionacho wanavyoongea kuhusu maskini na maskini anavyoongea kuhusu matajiri, na yenyewe ni tabaka lingine. Kwa Mungu anasema kawaambie ya kwamba siku zinakuja huyo mfalme atawaunganisha hao watu wawe kitu kimoja. Ninataka niione Tanzania ile ambayo Muislamu anamheshimu Mkristo, Mkristo anamheshimu Muislamu, mdogo anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa, tajiri anamheshimu maskini, maskini anamheshimu tajiri. Na maskini ninayeongelea sio ile watu, yani mmoja anaishi kama mbinguni, mwingine anaishi kuzimu. Tutafika mahali kwenye nchi ya Tanzania, maskini ni yule ambaye pengine ana gari lakini ana pikipiki, ana nyumba yake anajenga, ana uwezo wa kula milo mitatu, huyo ataonekana maskini. Lakini matajiri sasa ni wale ambao wanamiliki ndege, wanamiliki vitu mbalimbali, wenye maviwanda. Lakini tajiri mkubwa kabisa yule ambaye anajali wengine, ambao matajiri wakubwa kabisa watatokea kwenye nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa na uwezo wa kuuza vitu vyao ili kila mmoja agawiwe. Watafika mahali kama kwenye nyumba ya Mungu hata kuwepo mtu anayeonekana tajiri sana, hiyo hata kuwepo mtu atakayeonekana maskini. Kwa hiyo matajiri halisi ni wale ambao wanajua ya kwamba huyu hajala, alafu akipita na gari yake akamjali huyu ambaye hajala. Ukijiona una fedha, una magari, na tena fedha zenyewe umezipata tu kwa uovu na haujali watu, wewe ni maskini tu wa kawaida. Yaani wewe ni maskini kuliko wale wasiokuwa na vitu. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao hawana kitu lakini ni walevi, ila wanahakikisha mlevi mwenzao amekunywa kwa kile kidogo walichonacho. Kuna mlevi ana hela ya kutosha bia mbili, badala ya kunywa bia mbili anakwenda kunywa gongo, anawapa mwenzake. Alafu kuna tajiri akikaa kwenye gari anafunga na vioo, akiwaona wapita mtaani anawaza lakini mtaani ni maskini kwao. Kwao hela zote wanazokunywa magari kubwa na vioo bado wana mama mtoto alafu wengine wanachagua watoto watano, juzi
Maskini tu.
kwa sababu iko hivi, kama wewe una fedha unazungushia fence, alafu na watu waliokuzunguka hawana kitu, na wewe ni maskini mwenzao.
Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu tangu alipotutaja Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu tangu alipotutaja hatukuacha.
Why? Kwa sababu waliweka fence kila mtu anajificha nyuma yake.
Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu tangu alipotutaja
Mama, unakuta wewe kiongozi umejifungia na fence na walinzi mlangoni, wanataka wananchi sasa ni maskini tu.
Ni neema, ni neema, wapendwa,
Haleluya. Kwa Mungu anasema hayo makundi yataisha, baadaye hao watu watakuwa taifa moja, watalifurahia taifa lao, wataishi kwenye nchi yao kwa furaha. Haujanielewa, ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, kwa sababu wakati huo utakuja, hakutakuwepo tena na chuki kati ya wananchi na wanaowaongoza, kati ya matajiri na maskini, kati ya watu wa dini mbalimbali, eti huyu anamchukia huyu. Tanzania imekuwa nchi ya ajabu. Kila anapotawala mtu, kiongozi mkuu akitawala, basi na hiyo ndio inaonekana kama imetawala. Mungu anasema wakati huo unakuja, haitakuwepo hiyo. Akitawala kiongozi mkuu, anawaona Waislamu ni watu wake, Wakristo ni watu wake, wapagani ni watu wake, wasiokuwa na dini ni watu wake, wanaoabudu kwenye dini yoyote ni watu wake. Kama kiongozi ni lazima mtu huyo ajue hilo. Na mimi ninaomba leo Baba, kwa jina la Yesu, wageuze viongozi wetu, uwalete watu wa namna hiyo ambao wataweza kuliunganisha taifa na kuondoa matabaka kwenye taifa hili kwa jina la Yesu. Mungu anazuka katika nchi. Mungu anazuka katika nchi. Anazuka katika nchi kwa sababu tumemwomba kwenye madhabahu azuke, na atazuka. Atazuka, atabadilisha mambo kwenye hili taifa, na kila atakayeona atajua ya kwamba huyu ni Mungu wala sio kazi ya mwanadamu. Niendelee Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Heri watu wale ambao Bwana ndiye Mungu wao. Haleluya. Anasema wale wanaochukiza kwa vinyago, wanaochukiza kwa kupiga piga rumba au piga chini, piga chini, piga chini, atawatoa. Atawatoaje? Usiulize. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndio jina lake. Watu wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu, tena watakuwa watu hodari na watatenda mambo makuu. Kwa hiyo wewe ukiwa unasema, wewe sema tu Bwana, wakati ule wa kuwaondoa wachukizao na wanaokuchukiza kwa vinyago zao umefika. Vile vinyago vimtu walivyovitengeneza kwa namna ya kichawi vitawageukia wenyewe, lakini watu wa Mungu watastawi, kanisa litastawi na nchi ya Tanzania itastawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 24. Hii tutaendelea nayo wiki nzima. Nakupa tu ramani, yani hapa nimegusa kidogo kidogo. Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa baba zenu, nao watakaa humo wao na watoto wao na watoto wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Haleluya. Kwa hiyo kwenye taifa huwa kwa kawaida Mungu anachagua mtu mmoja. Akipata mtu mmoja ambaye anamcha Mungu, huyo mtu anampa ufalme, anampa na uchungaji. Ni mfalme mchungaji, anachunga watu.